Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango wa SMZ Dr. Malik Akili wakati wa hafla ya utiaji saini mkataba wa makubaliano ya mradi wa maji na taasisi ya GIZ yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu huyo amesema mkataba wa mradi huo upo katika hatua ya awali ya mazungumzo na Benki ya Ujerumani katika kuhakikisha wanapata fedha zaidi.
Tukisubiri ule mradi mpana zaidi ambao tunategemea tutaanza wakati wote na shirika jingine la Kijerumani, benki ya Kijerumani KfW, ambayo nayo tayari tuko katika utaratibu wa kukamilisha feasibility study na masuala mengine muhimu.
Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini wa SMZ Joseph Kilangi amesema mradi huo utasaidia kuimarisha huduma za maji hususan katika kutunza vyanzo vya maji.
Kuna component moja muhimu sana capacity building, lakini uhifadhi wa taarifa, data collection, lakini na data center ambayo itakuweko pale kujua kwamba maji yako vipi, yanaingiaje, maji ya mvua kwa kiasi gani yanapotea, lakini kwa kiasi gani tuhifadhi na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo huu ni mradi muhimu sana. Ni mradi muhimu sana. Bila kuwa na vyanzo vya maji ambavyo unavijua, basi maji huwezi kuyapata kwa uhakika.
Meneja wa maji wa taasisi ya GIZ Tobias Godau amesema wanaunga mkono serikali ya SMZ katika utoaji wa huduma za maji utakaowarahisishia wananchi wa Zanzibar. Mradi unalenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za maji visiwani Zanzibar na ni wa miaka 3 utakaoanza mwezi Julai mwaka 2024 hadi Julai 2027. Muntari Ngoma, ZBC.